Ati yes, I got pregnant, but sio ya Omondi. Remember it's almost 8 years hakuna mtoto. That's why I lied to him asikie vizuri. You of late amekuwa na stress. Sio kupenda kwangu kucheat. I have stayed loyal hizo miaka zote.
Ongea, acha kuniangalia. Ongea.
Kwa tu honest, heri tu uko honest, hata kama inauma tuongee ukweli and you give your reasons, so tutakuwa kila kitu iko na understand. Mama, umeona sura kama hii? Hujaona? Subscribe, tafuta Comrades Flavour. The only flavor in the city. Hai. Turu, tu, turu, tu, tu. Tu, tu, turu. Lazima ni almost a week. Shike ground. Ground kidogo iko nusu nusu. Kama tuko vibaya tunajaribu. Kuna wanaotujua, wasio kutojua, but tunasonga tu mdogo mdogo. Niaje mzito?
Vipi?
Unajua hii sura?
Nakujua tena kwa mtandao.
Maning'amu. Subscribe. Niaje mkubwa? Poleni sana. Sorry kwa kuwasumbua. Mambo mani. Unajua sura kama hii? Sina ubaya, nikuulizia tu.
Sijawahi kutana baba.
Amko TikTok bana hapa Kisumu, amnitambui na ama ni mimi sijatembea Kisumu sana. TikTok wenyewe ni mafans wa TikTok.
Kiasi tu lakini si sana.
But mimi si
Okay, mi sina ubaya na mi si mwizi, mi si mtu mbaya. Mimi ni online content creator.
Yes.
Hata utaona tu nitauliza wengine, msidhani ni mwizi amewasimamisha hapa. This is what we do. Ah, niaje umesubscribe? Niambie umesubscribe ndio hao watu wasinione mwizi bana. Hata wasiseme ati nilikuwa kupita hapa nikiwasimamisha ndio waseme ati nina from
Sina kujua. Sijui place though, but nakufollow.
Jina.
What can I say? Eh?
Hivi ndio umemiss class.
Bro, nakufuata nakuonaga kwa ile ya crush.
Hii ndio umemiss Comrades Flavor.
Yeah, exactly.
Comrades Flavor, the only flavor in the city.
Ah,
Acha hata niambia watu wanisubscribe.
okay.
Endeleeni kufollow mazee, nimekuja Kisumu. Today is my day one in Kisumu.
Really?
Kisumu is a lovely place. Watu walinidanganya ati nitapigwa, ati watu ni wabaya. Naona hata kila mtu tu ako na roho safi.
Mbona unapigwa?
Ndio
Unapigwa mbona tuko Kenya?
Kwani
sasa sijui watu wamechukua Kisumu aje. Hadi niliwaambia kwani Kisumu watu hupigana ba.
Yeah.
This place is very beautiful. Alafu ni city safi sana ba. Hivi ndio mnakwanga daily ama mmefagia juu mmesikia nakuja huku ba?
Saidi.
Ah, Kisumu ni safi.
ai, Kisumu iko sawa.
Ah, una ni WhatsApp tu sawa.
Seven.
Eka tu Comrades Flavor, hiyo ndio utakumbuka nayo.
Hii flavor ni kama mko na kajuice fulani hivi
Nimekuja Kisumu na siwezi kuja Kisumu bila flavor.
ama ni yogurt ama ni kitu kama nini.
Kuna flavor gani?
Unajua tunaenda na flavor flavor maybe sweet.
Flavor nawapatia, nawapanga.
Ah,
Tulieni tu niwapange.
Kama hiyo jina yako.
Si leo ni lunch time.
ah, but,
Saa hii si ni lunch time. Nitawaongelesha hivi bila kuwapanga.
lazima tufanye.
Siwezi, singekaa Kisumu hadi saa hii kaa sipangi watu.
Lazima.
By the way.
Ah.
Lazima niwapange.
Wacha nipoe.
Iko sawa, mimi nimepata. Ah, wewe ni fan, nimeona wewe ni fan. Ambia yule jamaa wangu akununulia ice cream hapo. Si unaona huyu anajua hadi jina.
Nice to meet you. Nitakuwhatsapp.
Sawa sawa. Yeah.
Haya.
So hata nyinyi sitaki next time mkutane na mimi mkose lunch juu ya kutonijua. This is what I do. Mm. Labda umeniona pahali, labda mni acha muangalia wall kama unajua. Shika tu angalia. Angalia tu kazi. Angalia subscribe. Mami angalia. Kuangalia ni free. Kuangalia ni free kabisa.
Okay, it's flavor.
Angalia tu. Si unaona subscribers si wachache.
Ah, uko sawa.
Tunatambulika Kenya, hatuwezi kosa kutambulika Kenya.
Yeah.
Na lazima tusonge. Mambo mami, unajua sura kama hii
Sawa.
Najua hii sura kabisa.
vizuri sana.
Eh.
Wow.
Sasa unajulikana.
Wewe
Sisi
Sawa.
unajulikana.
sisi tunatoka nchi
Sawa.
Kwani unatoka place gani?
gani?
Je, mnaishi kwa shimo gani sasa nyinyi?
Ama sisi ndio tuko huko mashinani mashinani kabisa.
Nikaa juu mko ndani sana. Sitaki kujua.
Hai.
Unaona ground tu. Hebu niulize huyo pia nione.
Basi
Ni aje mzito? Unajua sura kama hii? Unaiona pahali? Kumbe mnatoka sehemu moja nyote.
tunatoka sehemu moja.
Hebu tafuta hapo Comrades Flavor. Ndio next time usiache lunch juu ya kutonijua ba.
Unaona hata subscribers na ni watu wa Kisumu wamesema.
Eh. 5 5 5 4 8 K.
Nilikuwa nafanya kitu inaitwa intercounty tours. Nimekuwa Mombasa, nimekuwa Nairobi, nimekuwa Nakuru. Watu wakaniambia jaribu kwenda kaunti ingine kabla step wapi Kisumu dala.
Kisumu.
Nikachopo, niko ndani. Anot, po.
Wacha tupige picha kwanza.
Kupiga picha ni free.
Piga picha, piga picha.
Piga picha. Piga picha ni free. Ndio next time usiseme ati sikukuja. Nikae huku katikati yenu.
Mm.
Ni wapendwa sasa nikikaa hivi ni sawa.
Eh,
Hiyo save. Unajua napita hata hii Kisumu ni kupita na pita tu
for future use.
Tunapita. Ah,
nikisonga, lakini sipiti bila mazuri.
Oh.
Because tulikuwa tunafanya challenge nyingine fresh inaitwa mbuzi na kamba challenge.
Mhm.
Reason hii challenge tulileta Easter inakaribia, na hii mbuzi na kamba challenge sisi hufanya content ya familia ya husband and wife, a complete family has husband, wife na kids, but kuna zingine maybe hakuna mtoto, mtoto anaweza kuwa amepass, hatuwezi sema au si family.
Yeah.
Mm.
So bora kuna husband and wife and they are seriously engaged in marriage. Hao ndio watu tunafanyia hiyo content.
Mm.
Reason tulikuja na hiyo content, tuna jaribu kudiscourage zile single parenthood si nzuri. Saa hizi ukilea mtoto peke yako bila mama, huyo mtoto atakuwa na shida mingi.
Yeah.
Mm.
'Cause mtoto hupenda mama na baba wote pamoja, na hiyo tunajaribu kuset example to create awareness. Kitu ya pili pia tunatembea tuki create awareness at HIV and AIDS iko ina exist, kuna watu wako nao, kuna watu hawana.
Yeah.
Yeah.
Kama umebarikiwa bado una kuchunga ni muhimu.
Mm.
Because nimenotice sana watu wako married wana assume. Saseni mnajua hii sura bana. Na kwani watu wanijui hapa Kisumu bana, ni aje mzito?
Hapa hapa.
Amjui hii sura? Hivyo ndio lunch imewabayo. Ni sawa tu. Mngeijua imewabayo kabisa.
Next time.
Lunch next time. Uliza tu kwa mbele ni nani, utajua tu. So tunajaribu pia ku create awareness because watu wengi nimenotice kwa ndoa, sijui mko kwa ndoa, si ndio?
Yeah.
Kama for example mmekaa kwa ndoa for how long?
Almost naelekea 8 years.
Yes. Sasa unaona 8 years na niko sure na msinidanganye. Niko very sure nikuuliza mama ama baba the last time ulipimwa AIDS hata mkumbuki juu ya nini?
Mm.
Una trust bibi yako.
Yeah.
Mm.
Bibi yako pia ana trust mzee wake, unajua tu ni yeye unalala na yeye. Na wewe tu unajua wewe ni nani. Lakini mambo ni mengi bana. Hizi vitu tunaona social media.
Mm.
Dunia si ya kitambo.
Yeah.
Saa hizi mama ataenda potea alale na mtu, sisemi wewe, ama mzee aende ako na ka painting wake hapa Kisumu Poli, huwezi jua mambo wanafanya, huwezi jua, na
Huwezi jua.
Yeah.
sisemi unafanya. So hizo ndio awareness tuna create pia tu educate watu tusipotee sana kama hii generation, juu vituko ni mingi, dunia imeharibika.
Yeah.
Mm.
But hiyo si kitu imenileta Kisumu. Apart from elimu, nikasema hii mbuzi na kamba challenge. Hii mbuzi imekuwa ikitembea na kamba kwa hizi kaunti zote, imekosa watu wa kuikula, sijui ni watu wakuli nyama.
Mm.
Tukasema tunatafuta boma moja, sijapata boma moja yenye imesimama, boma moja takatifu yenye haina usherati.
Ah, sijapata mtu kama leo itakuwa lucky day.
Pia boma iko na usherati, hatupeleki mbuzi. Because pia Easter tuna celebrate kufufuka kwa Yesu, kukufa kwake na kufufuka kwake.
Yeah.
Sisi pia ni Wakristo, hatuwezi peleki mbuzi ile boma iko na doa doa, tupeleke kwa boma yenye mzee ako na side chick na ako na mama, hatutaki.
Yeah.
So nyinyi mniambie mko ready na challenge? Juu pia mlichukua kijana wenu mmoja Majembe ako challenge huko Nairobi kwa represent.
Mm.
Mimi pia nikasema narudi hapa kwa boma la Majembe na challenge, mbuzi na kamba. Mnataka mbuzi, mnaona mnaweza ikula ama muwezi?
Hiyo mbuzi ni yetu. Hiyo mbuzi
Na inakuja full ama ni
Mnaweza muwezi?
inakuja full ama ni mbuzi pekee ama ni kama pekee?
Niaje mzito? We naona umesubscribe. We naona umesubscribe. We nimeona umesubscribe. Nawe umesubscribe. Wewe ndio Sifuna. Sawa. Mko ready?
Eh, hiyo mbuzi hiyo hiyo mbuzi tupee bwana.
Hata sitaki kwa waste time, sitaki juu.
Tupee hiyo mbuzi.
Kama mko ready tupige koni hivi kidogo. Kujeni tu. Hii hit inawachoma sana. Sijui niwachukulia ice cream ndio niwa explainie. Mnakula hii ice cream.
Eh,
Mnakula hii ice cream ndio niwa explainie hii kitu.
nakula though mi niko na shida kidogo hapo.
Aya. Mzee wepi uko na shida?
mimi sina shida.
Si utakula ice cream.
Amefunga mdomo.
Onja ice cream ukikula ukiongea, ukikula ukiongea, ukikula.
Yenyewe.
Nikiexplainia mama ni aje mzito?
Yo.
We naona umesubscribe. Kumbe nikisimama hapa na nyinyi nitawashinda.
I know you. COMRADES FLAVOUR uko poa?
Eh?
The only flavor in the city.
Tutulie tu hapa, tutulie tu hapa hapa.
Hapa? Oh.
Mkuu wewe chukua ice cream hapo. Nakungoja nikiexplainia mama. Mbuzi alikutolea siku ya mwisho lini?
Eh, si unajua mimi ni Mkatoliki. Sasa mbuzi mpaka Easter ishe.
Oh, si hata mimi ni Mkatoliki. Asini ya Easter, yani tunasema unajua hatuwezi kula wakati wa kama Yesu hajafufuka.
Eh, sasa najua nafaa nitolee after Easter.
Hiyo Monday jioni saa hapa tukicelebrate.
Ya jioni.
Si ndio?
Yeah.
Si mimi ni Mkatoliki ndio maana nimekuja na mbuzi na kule hata haleluya tuseme sasa.
Tunabeba tukienda nayo.
Mtachinja hiyo Monday.
Yeah.
Na yeye pia anaenda kanisa. Simama hapa sasa, mami anakuripota hapa vizuri sana.
Ni Nimefanya nini?
Wewe simama. Anasema uendi kanisani.
Church.
Yeye ni Mkatoliki, mimi ni Mkatoliki. Sisi tu ndio tunaomba, wewe siku ya Oh, na mko tu sawa hivyo.
Mimi ni Mwanglikana. Mm.
Waanglikana tu.
Kwa sawa, Anglican na Catholic si mbaya.
Ni ma relatives, si ndio? Bado wanapatana patana juu doctrine si hazijachana sana.
Eh, ni my relatives by the way.
Mm.
But mzee huenda kanisa kila Sunday,
Ah, ah, once in a while, but anajaribu.
lakini Kisumu Poli na anatembea tembea kila Sunday.
Ah?
Hiyo hiyo
Mripoti tu.
Hiyo anafaa niambie kama kuna venye anatembea.
hakuna. Sasa hiyo pia najua.
Ah, uko sure?
Hiyo pia najua.
Hakuna hata
Kuna. Hiyo pia najua.
uko wasema tu kweli.
Yeah, huyu ndio sasa ule mjaluo mzuri kusufa.
Unasema kweli.
Ah, kwani mimi ni si Mjaluo? Kwani ana raj?
Sasa nasema tu uko uko tu sawa.
Mbona mnatuonea? Kwani Wajaluo ni wabaya bana? Luo men nowadays are very faithful.
Mm.
Mm.
They don't cheat.
Ah, really?
They only had wives.
And then,
Nyere.
Si ni ukweli? Akiongeza second utakubali.
ah?
Akiongeza wa pili utakubali.
Tadipenda natoka wapi huyo msichana? Juu kwetu sidhani kama nitakubali. Itakuwa noma.
Mbona?
Anajua.
Si saa zingine unajua mzee anaweza ona unachoka kufua nguo, najua anakupenda, analeta msaidizi.
Unakuleta. Yenyewe.
Wewe mbona sinisaidie?
Saa
Bado kuna nguvu, si anafaa nisaidie.
nguvu ni ya kutafuta pesa.
Nowadays it's 50-50. What you can do, I can also do it even 20.
Unajua ukiweka mwanaume wako aanze kuosha nguo atakuwa na umama.
Mm.
Akienda huko kwa wazee atakuwa na umama mingi,
Hata bebesi wake waone, ah, huyu jamaa. Huyu jamaa amewekwa hapa.
lakini ni mtu mzuri.
Ah, ni mtu mzuri.
8 years down the line, ni advice gani unaweza patia msichana anaingia kwa ndoa? Juu unajua kuna advice. Rudi tu na nyuma kidogo mkuu.
Oh, advice. Ndoa naye ni ngumu na si ngumu. Iko katikati.
Wewe ndio utajua ukweli. Sasa tuambie tu kani ngumu.
That is what I'm trying to say.
Aha, aha,
Si, iko sawa. Sasa inalingana venye mnaishi kwa nyumba.
aha.
Mwanamke anafaa ana respect bwanake, anamtunza. Juu ukistop kumtunza unasianga sasa hizi story mingi. So as a lady, if you feel like nataka kwenda kuoleka, enda if you are ready for it. Usiende ati uko na mchezo.
8 years ago, kuwa tu mkweli. Mzee hawezi kukuacha, ishakuwa too late. Saizi hata kukuacha utaenda wapi? Utakaa na yeye.
Mm.
Ulikuwa unatamani kuolewa ama ulijipata?
Nilikuwa nataka kuoleka.
You are very serious.
Mm.
Do you regret saizi?
Ah,
Amekuwa mzuri?
amekuwa mzuri.
Mara ngapi umerudi kwenu juu mzee amekutesa?
Narudi tu nikitembelea watu wa nyumbani.
Hujairudi na machozi ukilialia?
Machozi naye iko lakini si ile ya ile ile sana.
Kidogo tu.
Mm.
Mbona unafanya mama atoe machozi ndugu yako bana? Na vile nisha kukusifu vile Luo men are the most romantic. Hata ukiona Mjaluo si romantic, ni Mjaluo anajifanya tu.
Unaona kwa hii marriage, eh? Marriage kuna up and down. So naweza kuwa na shida, nagombana one two, naweza kuwa na shida, tunagombana na tunarekebisha, tuna move on. Huwezi pata marriage smooth. Cannot for you to build something good, eh?
Mambo.
For you to get something good, eh? Lazima kuwe na up and down. Na at least straighten kila pahali. Ndio mkiingia kwa ndoa, hamwezi kama mna date. Mfuata sana nataka kuoa, just go straight to the marriage style. Just nataka namtaka juu ya kumuoa.
Ulienda straight. Mali ulilipa?
So mali nishalipa.
Wow.
The time goes by, ndio mnaanza kujuana. Hapo ndio ups and downs zinakuja ili mjirekebishe nyinyi wenyewe.
Oh.
Yeah.
Hii shule inavaa hii uniform ni gani? Kama ni church?
Ni chako.
Oh, hii ni church.
Anaso.
Oh, church ni Manasseh.
Eh.
Hiyo ni nasinga nini?
KMTC.
Oh, ni KMTC. Oh, sasa. Mambo, umesubscribe? Oh, ni wakali, ni wakali.
Una Mungu.
Si hata sisi ni wa Mungu. Na nilikuwa father hata mimi nililemea kidogo.
Ulikuwa kwa kanisa?
Ah, father resign. Nilemea kidogo, unajua kidogo pia ukiona temptation inaweza kukupeleka pahali pabaya, unajitoa tu mapema. Dakika ni ngapi ndugu yangu? 15. Mami, alika watu Kisumu. Kisumu ni nchi yako, wewe ndio uisifu. Mimi siwezi sifu Kisumu. Sifu Kisumu, sifu Dala, waambie ni nini washughulikie, ndio nijue kama hao watu. Saseni mambo mami, umesubscribe? Tuangalie tuache. Ha? Umeogopa? Alika watu Dala bwana, alika watu Dala.
Lakini Karibuni Kisumu.
Acha.
Kisumu is a good place. A very cool place. Karibu na the lake shore. Kujeni mkule samaki muenjoy.
Naambiwa kila mtu Kisumu anajua English. Ni ukweli?
Eh, you know, we speak English. We speak English.
Na nasikia hata all your representative ni maprofesa.
Yeah.
Kwani hiyo ndio qualification ndio uvotiwe, lazima ukuwe professor and above?
Lazima kuwe learned, well learned.
Well informed.
Well informed.
Well informed. Okay. Tunakukaribisha Comrade Flavour. Wenye wanamjua, sisi hata tukuwa tunamjua, ndio tunamjua hapa kwa barabara. Subscribe. That is the only thing tunaweza sema, you subscribe, then you are also welcomed back hata kama we ni wa huku.
Mnaishi wapi Kisumu nyinyi?
Sisi tunaishi Nyamasaria.
Nyamasaria.
Yeah.
So watu wote wa Nyamasaria, if you are watching this, niko na watu wenu hapa, very humble couple, but I'm planning nipitie hapo Nyamasaria. What is good about Nyamasaria?
Like now mvua inanyesha, kuna mumi, sina ni mumi.
Yeah.
Kuna samaki.
Mumi ni mudfish.
Samaki.
I think I'm very good in Kijaluo vizuri.
Yeah.
Si ni mudfish?
Very good. Sasa ziko kwa wingi.
Wingi.
Mmekaribishwa.
Pesa ni ngapi ngapi ni bebe zingine
Sahii ni free. Sahii tu ni free.
Mudfish ni free.
Na tulipishi.
Zinapatikana kwa wingi.
Yaani unaenda tu na hadi kwa bedroom.
Hadi kwa bedroom.
Maji zinaingia ndani ya nyumba, maji imejaa kila pahali.
Mudfish inatoshana aje?
Inalingana size.
Inalingana na size.
Size, eh?
Semaje mzito? Nimewambia hapa mimi nimeshikilia ground quality. Yaani mudfish imeingia hadi kwa nyumba.
Eh, inafuata maji.
Na hii uko na reason ya kukua njaa hapa Kisumu.
Ah, si unaona hata tuko sawa.
Unaona kama tuko healthy.
Hata mimi Nilikuja na nimetoka Nairobi nikiwa 70 kg, leo asubuhi nimepata niko 72.
Unaona tuna sweat.
12 hours. Juu ya chakula tu nilipita hapo Dunga Beach wakanipatia samaki hata ikanishinda karibu ni fail. Kidogo natembea mtu ashakwambia samaki, yani street yote inanuka tu samaki inachomwa tu samaki fine. Hivyo ndio inakwanga Kisumu daily ama mlisikia nakuja mkaweka mudfish kwa bedroom bana.
Kisumu samaki always.
Samaki ni hivyo.
Always, always samaki, always fish.
Kisumu. Sasa imeongezeka juu ya mvua. Tunashukuru Sagodi.
Si mudfish ndio inakuwa na nyama mingi sana.
Yeah.
Iko Nyamasaria. Nikienda huko sitakosa.
Hawezi.
Huwezi kosa. Kuja.
Kwanza naanza na yenu yenye mnanipikia kama guest.
Very good.
Hii mbuzi mkiwin, mimi niwaachie mbuzi, mimi mnipatie mudfish.
Ukutafutie mumi.
Msiniangushe.
Haina shida. Tutakupea.
Mi pia nawapea mbuzi mkipita hii yangu.
Haina shida.
Niwapatie mbuzi. Mami, unajua kuna msichana Mjaluo hajui kupika. We ni Nyakanyi.
Mimi kwetu ni Nyakach.
Inya Nyakach. E, Nyakach ni kwa kina Tindagal. Kulikuwa na msichana mwingine mkorofi hapa Nairobi anaitwa Tindagal na nilikuwa natoka hapo Nyakach.
Oh, maybe ni dadangu.
Maybe ni dadako. Nasikia huko wasichana ni vichwa ngumu kweli kweli.
Ai, sasa mi ni unaona kichwa yangu ni ngumu.
Usije ngumu.
Si wote.
Si wote.
Wewe ni
Huwezi pata mtu, huwezi pata kila place watu ni wazuri wote. Lazima upate some elements ndani.
Kuna wale wabaya pia.
Eh.
Nitapitia hiyo, nimewa promise. Kesho ama kesho kutwa.
Wewe
Na sitapigwa, si ndio? Pia ni kuzuri tu hivi, hakuna mtu anataka kushughulika na mtu. Unajua kuna ma estate tunaenda, mtu anakuambia bana, leta hiyo kamera.
Sawa. Ah, zi wewe umejulikana, ni sisi ndio I think hatuko sana.
Hatuko
The ground nao najua hata huko Nyamasaria najua najulikana juu hata huko Nyalenda najulikana vizuri sana.
Oh, sasa sisi hatuko sana social media but sasa tutaanza kukufuatilia kutoka hapa.
By the way.
Mnifuatilie.
Hata tutaanza tu leo.
Muende hata kama TV iko kwa nyumba muweke kwa TV na jirani Comrades Flavor, Comrades Flavor. The only flavor in the city.
Alright.
The rest are spices. Unaona?
Wow.
Ndio maana niko kwa hii city, nimekuja na flavor yangu ya mbuzi, kachumbari ni kwenu.
Haina shida.
Sasa challenge ni Juu challenge inafanywa na Nairobi na kijana wenu Majembe. Mimi nimesema nikuje hii area yake nilete challenge ya mbuzi.
Aha.
Naangalia simu ndio utajua msherati. Angalia simu ya mama. Nikipata uko na mpango wa kando ama una mpango wa kando,
Oh.
mbuzi man.
Ah, hiyo iende.
Nisikia vizuri. Nikipata vitu ni safi kwa simu zenu, tafadhali tuombee mbuzi.
Hiyo haiwezi enda.
Nyinyi ndio mtagree siku mtaichinja, mimi mtanipigia tu picha mniambie hata nimeshiba. Evidence. Kama mtakula na mabeshi after Easter, vile mami ni Mkatoliki kama mimi, hatuchinjagi mbuzi hadi Mungu afufuke, ni sawa.
Tutachinja on Monday kama vile tumepanga.
Hiyo Monday. Kama ni Monday kwa sawa, mimi nimekubali. Sasa ni kwenu, mimi niwaachie mbuzi. Hii mbuzi imepita Mombasa imekosa mwenyeji, imeingia Nairobi imekosa mwenyeji, mbuzi imeingia Nakuru imekosa mwenyeji. Tuko Kisumu, alisema nachocha sana kuja Kisumu kwa utakosa mwenyeji.
Ah.
Discuss na mama kama unajua atakuaibisha ama mzee atakuaibisha, discuss. Mkiwa sawa mniambie, mimi nangoja.
Sawa.
Nyinyi mnajua ukweli yenu,
Na sasa si tunajua tuko sawa.
Tunajua tuko sawa. Sasa hatuwezi
Ama kuna
hakuna kudiscuss.
hatuwezi discuss.
venye uko na bidi bidi
Cause hakuna.
Sasa mmesubscribe?
sijui.
Bado hata sijulikani, yani nitarudi tu, bado narudi Kisumu.
Naona hatuwezi sema tuna discuss because tunajuana.
Juu si tunajua hatuna ile kwa Kijaluo tunasema bidi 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 bidi.
Simuweke simu basi, Keturu simu basi na nini na password, kwani ni kesho?
Ah, sasa tunapeana simu
Simu na password
Si hapo ndo naangalia message, si mmesema
aje?
kwa stranger tena.
mnajua. Sasa tena nimekuwa stranger, nimekuwa stranger na hapa tena mmesema
Eh, simu kwa stranger, huko stranger, lakini unajua simu ni mobile phone,
Simu ndio maana inaitwa mobile. Juu ni yako mwenyewe.
ni yangu.
Mobile inaitwa juu inaweza move, mobility.
Eh, but it should be it should be yangu maybe trespass yeye anaweza at least angalia kitu kidogo.
Mobile ina move. Sasa unaona mnanidanganya na mnaogopana.
Mi pia yangu.
Kwani kama hamna mpango wa kando, simlete tu sisi.
Hatujaogopana, simu yangu si, tutoe.
Kama hamna mpango wa kando, kama mna si
Haya, ndio hii simu yangu.
umenidea
Nimekubali, nimekubali, ndio hii simu yangu.
na usiekelee sijui Jonte na siwezi sim, hii mic, imagine hii mic ni 120,000 na mimi nimewatrust na siwezi kimbia na simu.
Unapeana je, unapeana simu haraka aje? Ah, hii ni Kisumu, hiyo 120. So unaelewa ni Mjaluo.
Mimi si Mjaluo, imagine.
Wewe si Mjaluo.
Najua tu Kijaluo.
Ah, then usiseme story ya 120. Relax.
Si sasa najaribu kuambia imagine 120 kama mimi si ningekuwa Mjaluo ingekuwa rahisi.
Oh.
Sasa mimi si Mjaluo ndio ni make 120,000 ninunue mic. Sio ni sacrifice.
Mm.
Bas. Natulia sasa kupanga. Kuna excuse. Hakuna kuwekelea rafiki yako ati alikuomba simu. Kila kitu iko hapa ni una text. Na mimi niweke password unipatie nishike yako. Watu wengine wakishaangalia ya wenzao wanasema hapana, tumetosha.
Ah, yake umeshaangalia.
Hapana, sijaanza hata. Nataka yako ni nishike nikae nayo.
Sasa
Kuna sawa.
Mbona nakatalia simu?
Ana delete, sawa, delete delete zote.
relax. Mm-mm, si delete.
Borusi uninstall WhatsApp.
WhatsApp ni
Sasa aseme ati nilimkazia kudelete. Kwa sawa. Dakika ni ngapi ndugu yangu?
Ah,
Ah? 23. Shabamba, hiyo iko sawa. Ladies and gentlemen, we are in Kisumu, opposite Kisumu Day. Na naambiwa that is Mega City, si ndio Mega City.
eh,
Na tuko nao wewe ukiingia city center huku ndani tu ndio CBD iko. And I'm glad I love Kisumu very much. Thank you for the warm welcome, for the food. Na nimeambiwa mudfish ni free Nyamasaria. I'm yet to go there. Meanwhile, tuko na Nyamasaria best, msiaibishe Nyamasaria. Bro, nisione Nyamasaria hapo unapita na wasichana. Keep subscribing kama huja subscribe. Kisumu road to 1 million subscribers. Acha tuanze kutune in. Hizi ni maneno machafu machafu kama hamjaizisikia. Mmesubscribe mami? Mmesubscribe? Bado? Tu Kisumu kila msichana kuna nikalie iko hapa. Hapa si aweke kija aweke kichwa huko, aweke
ah, well, angalia hapo, acha kuangalia.
Asi hata wangu pia ako nayo.
Ah, ah, angalia hapa, muona mbona uko.
Angalia.
Si ungesema hivi,
Ako tu.
Haya, niko hapa, niko hapa.
ungeniangalia direct. Haya.
Kama ukiachwa unajua mi siko. Mi nitakuwa nimerudi Nairobi. Wewe angalia tu vitu naangalia. Mi wangu hayuko huko. Wangu uko Nairobi.
Ah.
Hata tunaangalia HORNY CUM S Q U R I T. What is that? Unajichocha, unajichocha bado W E T B L B A. Nimeambia ati weather ni cool saizi, ati inakonga hotter than saizi. Siko sasa mnatembea tu na vest.
Eh, naka nikuja hapa natembea na light nguo light.
Uko sawa.
Mimi sasa nimevaa sweta hapa. Ni akili nisaidie si abortion. Umeabort mtoto wa shule hapa. Pregnant. Hiyo si mbaya. Ni nani anakucall hapa mimi wame? Ama uniambia mtu akucall ndio.
Nakupigia. Agochoni, agochoni.
Bed Moss. Mbele pek.
Mbele mbele pek na gi
Chiem chuth mbele pek. Kwa translate inamaanisha nini?
Hatuwezi kula chuth mbele pek na ndio tunataka kupewa nini? DL.
Huyu ndiye amesema, mimi sijasema.
Si wewe relax tu, deal inakuja he hapo.
Mr. DL man ni mimi nawapatia DL msijali.
Continue, continue.
Haya. Mimi nimesema tu chiem chuth mbele pek. Okiot. Haya. Continue. Nilikuwa pregnant P2.
Comrade, comrade.
Semaje mzito? Lakini bado niko na namba hapa, kama ukijichocha sina namba sasa.
Namba siko nayo.
Nayo hapa. Ni vai tu governor. Kama mimi ni professor. Professor comrade. Unani confuse hadi nasahau row.
Jua ndio.
CB. Condom. Trust. Infection. STI. Penicillin. AIDS. Tunaangalia zote. Za kuwa umesema you gave me AIDS na sijui. Love. Miss na kumiss. Na mbona una tense?
Ana ndio nashangaa. So you relax.
Nimefika. We ni mtu wa nimearrive. Here in Kisumu you land. You don't just arrive carelessly in Kisumu. You plan to land flamboyantly. Si ndio?
Yeah.
Sikia Kisumu, you don't just arrive in Kisumu, you land flamboyantly. Hapo ndo naambiwa. Everyone in Kisumu anajua English except me. Chatuni song. Ni ukweli mzito hapo nyuma. Mzito ameogopa pana na ameangusha Kisumu. Tutafute word gani?
Wewe unajua chenye
Niangalie vitu zenye umedelete kwanza. Mbona una delete app za loan bana? Kama uko na loan urudishie watu wa loan.
Sina haja loan hapa.
Message ya loan. Kama ni watu wanakusumbua tu. Mimi niweke password kwa hiyo.
Ushamaliza na hii.
Yaani chukua hiyo. Congratulations.
Huh?
Mimi nakuja kukula mumu.
Congratulations. Wait.
Mimi niko sawa.
Uko sawa. Ungekuwa sawa. Ningekwambia tu hauko sawa.
Yule jamaa ile kitu ameweza
Kwa hata mimi napenda tu hii mbuzi ikifika Kakamega. Sitaki ati
Kifika Kakamega,
ndio utamu wangu.
Sasa nataka ijue ituchape hapa alafu unapeleka ama uko na story nyingine si kutupea hii nini?
Alafu unasema unapeleka mbuzi Kakamega.
Hii goat.
Najua mimi mkiachana hata mimi na Ann
Tukiachana.
Ann,
So unataka tuachane.
Ni bet tu, unajua bet.
Bet story story ya bet hiyo bet yako
Hiyo bet yake imefail. Hiyo yake imefail.
Wewe unadhani yule jamaa anafanya kazi kwa mochari, ombi lake ni nini kila siku?
Watu wakufe, watu wengi.
Asante. Si ati pia anachukia watu wakikufa, lakini yeye
Hata yeye pia anajua siku moja atakufa.
Na pia analipa bili.
Yeah.
Si hata mimi nalipa bili. Mami, umedelete message ama hujadelete? Hakuuliza tu juu yako, hata sina hadi time.
Ha?
Umedelete message yangu?
Ah, sija delete.
Si ati nitaipata, sema tu umedelete message.
Sija delete, mbona ni delete messages ziko hapo?
Huja delete kitu. Nisaidie tu hivi. Niongee na oh what?
Moshi.
Omosh. Kidogo.
Mm. Ah, kuna
Ah, kidogo tu. Na naongea tu na Omosh.
Ah, sawa.
Na Omosh kidogo tu.
Ah, hebu ngoja. Ah, ah,
Ah, si. Ah, ama umedelete ama hujadelete?
Nini mbaya? Nini mbaya? Una doubt?
ah, sija ah, sina doubt.
Una doubt?
Last chance, last chance.
Basi tulia.
Umedelete ama hujadelete? Hujadelete.
Sawa.
Sawa.
Maka yangu iko perfect. Lakini
Omosh, mami, last chance kenda mi. I delete koso ki delete. In acha tuongee kiista Kikatoliki. Wacha dier. I delete koso ki delete?
Sija delete. Mbona una insist nimedelete ama sija delete?
Huja delete.
Hebu tu
Ah ah ah. Haja delete, si amesema?
ama delete eh.
Haja delete. Kuja tu kidogo tu nizungushie tu hiyo kitu. Songeni tu hivi siwashike tafadhali. Dakika moja tu. Achukua tu ice cream mami, usijali. Kuja. Mpatie tu ice cream. Acha nisimame hapa. Mpatie tu ice cream. Atulia tu. Si umesikia akisema haja delete. 25th of February.
Nika hivi.
Jackie ni nani?
Jackie ni yeye.
Yeah.
Eh.
25th of February this month.
Mhm.
Hello Jackie, hope all is well. How are you faring? Jackie akasema I'm cool, niko sawa, Mungu ananisaidia. To your husband called me, he was very excited and happy. Hadi nimetumiwa 5K so it worked. Kwani amekupigia hadi simu. Okay, I was about to give you a call today nikupe the good news. The wow, congratulations, I'm happy for you. May the God grant you more children and more life together hadi muone wajukuu. Ati yes, I got pregnant, but sio ya Omondi. Akisi nimengoja. Remember it's almost 8 years, hakuna mtoto. That's why I lied to him asikie vizuri. You have late amekuwa na stress. Sio kupenda kwangu kucheat. I have stayed loyal hizo miaka zote. Ati wa? So you concluded ni yeye ako na issue. Ati yes, yeye ndio ako na issue. Me I'm cool. At least nimejua niko sawa and I will find a way nimwambie or forever I will remain silent. But please don't tell him this story, please keep it low. Mimi kazi yangu imeisha hapo. Now I leave everything on your hands. You and Omondi, I won't say anything. Thank you, be blessed. Oni Daktari Maxwell. Maxwell.
Sini alikuwa na chat na Dr. Maxwell. Dr.
Unamjua?
Maxwell, huyu daktari yetu.
Kwa nini? Alikuwa na watreat.
Huyu daktari yetu tumekaa for 8 years eh.
Uh-huh.
Hajapata mtoto eh.
Mjakuwa na mtoto.
Hajakuwa na mtoto.
Mm.
So we always go kwa daktari kwa matibabu. Anapea dawa.
Aliwaambia juu ya nini?
Si unaweza kuwa na shida. Shida iko. Na hii 8 years tena
Sasa yako na mimi.
she's pregnant. 2 months, 2 months pregnant.
Mama, tuma. Ndio hiyo ukweli. Weza muulize. Wacha diero ki delete. Ja delete.
Nikuulize.
Sija delete. Kuna message mbona nimedelete? WhatsApp. Nini unakuja hapo umekasirika kasirika?
Hebu fungua hii simu yako kwanza.
Kwani hujui password leo? Kwa sio problem.
Umechange password, umechange password. Fungua hii simu. Fungua hiyo simu.
Shida iko wapi?
Ah, fungua hiyo simu, fungua hiyo simu.
Angalia tu iko tu hapo.
Acha kuweka simu kwa mfuko. Fungua hiyo simu.
Kwani utrust tumeona huko? Si ulikuwa mlikuwa na simu? Kwani dakika kidogo
Hebu leta hii simu. Leta tu simu, leta tu simu. Hizi message zote za nini? Mimi sija Dr. Maxwell. Nikichat na Maxwell, eh? Songa karibu, naenda wapi?
hebu hebu nione.
Si unaziona? Usidelete kitu moja, hata moja hapo.
Shida imetokea shida imetokea.
Leta hiyo simu.
Relax.
Leta hiyo simu.
Wewe ona kuna kitu
Leta hiyo simu.
Hebu soma hizo.
umekuja umekuja kuharibu story nyingine hapa.
Hebu soma hiyo messages. Hebu soma hiyo message.
Story gani? Si wewe umeona nimeandika nini? Story mane. Story gani umeona?
Kwani are you playing me?
With who?
Unanicheat?
With who?
Na unaambia Dr. Maxwell nini?
Na nani?
Dr. Maxwell. Unaambia Dr. Maxwell nini? Unaambia Dr. Maxwell nini? Sema message ya Dr. Maxwell mkichat naye.
Shida iko wapi?
Bro, unaona huyu dem ni bibi yangu eh? Tusha spend for almost 8 years eh? Sasa like by ikifika June tuko na 8 years. Tujapata mtoto. Anapata? Tujapata mtoto. So all over tushakuwa tukispend, tukaenda kwa Dr. Maxwell atupe mawaidha, vile doctors wanaweza kupatia mawaidha. Anatupea dawa. Hizo dawa I do spend much.
Ya wetu wawili at least tupate mtoto, eh? Kwa huyu daktari. So sasa hii anaambia daktari ati mimba si yangu. Ako na 2 months pregnancy. Alinikujia akaniambia
Na si mtoto ni wako. Hizo tu ni chats tu. Mtoto si ni wako.
Chats gani?
Si mtoto ni wako.
Chat gani?
Kwani wewe umeona nikilala nje?
Hata leo Ngoja, nyamaza.
Nishawahi lala nje. Ah, ah, nishawahi lala nje.
Hapo padi. Nyamaza. Kiongea. Hata jana on juzi around 25th, like last month, eh, nilitumia daktari pesa kumcongratulate ati tuko na mtoi, naona, which is now 2 months, 2 months old.
Sikiza comrade. Sikiza. Ona, so hii story mbona unataka kuingilia story mingi, unataka kuambia stranger? Si you can go and tuende mahali
Hapana, tulianza hii kitu, tulianza hii kitu.
Hapana, so unataka kuniaibisha mbele ya watu juu sijui, but hakuna kitu Si niko na ball na ball ni yako.
Kukuaibisha aje?
Shida iko wapi?
Na message unaambia
Hiyo ni message. Kwani message wewe uko na proof gani? Juu ama umeona tu nimetuma.
Na Dr. Maxwell
Ngoja tu wewe unajuaje mtoto si wako?
Na Dr. So ushaambia Dr. Maxwell mtoto si yangu.
Maybe nilimwambia tu hivyo. Kwani shida iko wapi?
Then
Shida iko? Shida iko wapi?
hebu songa hapa, hebu songa hapa karibu. Songa hapa karibu.
Wewe ni kama umekuja kuharibu. Kuharibu badala hebu tengeneza juu wewe ndio ni kama unaharibu.
Songa hapa
Haya, acha basi
Wewe ndio
songa hapa karibu. Songa
Acha basi tukuulize,
utengeneze
hapa, songa hapa.
wewe umedelete.
ama mimi ni anyway, I'm sorry, usikuwe high temper.
Songa hapa karibu, songa hapa karibu.
Let us just talk. Kama unataka if you want to involve him, kindly relax.
Hatujawahi gombana, si ndio? Hatujawahi gombana, si ndio?
Just relax.
Ongeni kaa
Hatujawahi gombana, si ndio?
Eh, relax.
tumerelax.
Haya, songa karibu.
So be honest with us, man.
Songa karibu.
Ndio isikuwe ya aibu, isikuwe drama na uniambie tena nimsaidie, kusaidie. What is the truth?
Hmm? The truth is that I'm pregnant.
What is the truth of
Ongea, acha kuniangalia. Ongea.
Kwa tu honest, heri tu kuwa honest hata kama inauma, tuongee ukweli and you give your reasons, so tutakuwa kila kitu iko na understand.
Unataka niseme story yetu hapa nje?
Unasema story yetu aje na wewe you have gone extra mile.
Unataka nimwambie, unataka ajue. Unataka extra mile juu yeye ndiye ameona. Unajua ungekuwa tumeiona sisi wawili ingekuwa sawa.
What about Dr. Maxwell ajui anything? Ajui anything?
Sasa
Siri ni ya watu wawili. Chapita wawili, pate third party si siri.
sasa tuongee, usikuwe high temper juu nitanyamaza sasa.
Ah, ongea.
Problem imekuwa like we've been in this marriage for 7 inaelekea 8 years. As a woman unaweza tamani mtoto, si ndio? So we've been trying, tulienda hosi kwa huyo Dr. Maxwell. So amekuwa akitupea dawa zenye tunameza at least tusaidie hiyo story ya fertility. But sijui ni shetani tu, shetani tu ndio
Shetani gani? Shetani gani? You don't trust me?
relax. Ni shetani tu juu I've tried. Hmm?
Brother, before endelee, nyamaza, before endelee.
I've really tried.
I have a friend of mine, eh? Huyu rafiki yangu aliniambia best yake mwingine fulani amekaa na bibi for 12 years. Hajapata mtoto. Mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Ama nasema aje? You cannot force things.
Relax, I know.
Sijamaliza, sijamaliza. Mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. You cannot say mnaingia kwa ndoa hivi pate mtoto. Mjui vile life yenu iko. Unapata? So rafiki huyu best yangu aliniambia msijali, hata best yangu mwingine alikaa na bibi for 12 years tukapata mtoto. So me I was happy tukielekea 8 years tupate mtoto. Kumbe napata mtoto si wangu. Nishalipa hadi mahali.
See, forget, okay, this okay, sasa sioni nikiendelea.
I do always pay. Hizi dawa zote zilikuwa expensive. Nyamaza nijamaliza.
I'm just human. Twende tukae home, we talk about this issue.
Hakuna cha nitaongea na wewe home.
Sasa then where do you want me to involve him? I don't want us to tuongelee hii story.
Nothing is see you already nisha confirm ulikuwa na text na Dr. Maxwell. Nisha confirm. Nothing, unaenda kuongea nini? Bro, hakuna cha naongea na huyu. Unanipata? Hakuna cha tunaongea na huyu.
Do you know kukaa kwa ndoa for 7 to 8 years, huh? Venye inakaa, maybe you have friends wanapata watoto, we uko tu. Ni shetani tu ilinipeleka to that person. I'm sorry,
Mbona hiyo shetani ikupeleke before
I'm sorry.
tuanze maneno matibabu?
I also wanted to feel like hii shida sana sana inatokea wapi?
Hata bro, hii kitu hii kwa daktari it's now 4 years, eh?
Juu
Since tuanze kwa daktari. It's now 4 years. Mbona kuna ni au kufanya kitu mapema? Mbona kwenda mapema? Anafanya for nimalize itumie hizi pesa zote. Huyo daktari tusha spend much. Hmm? Shatuma pesa mingi sana kwa daktari.
sikiza,
Nishalipa mahali kwa kuna huyu.
wacha tuweke hii kitu ikuwe short. Comrade, kindly. So wacha tuende
Tunaona nawe wapi?
tuone venye tunaongelea hii story
Tunaona nawe wapi? Tunaona nawe wapi?
Ni sawa.
kindly.
Tunaona nawe wapi?
Unataka kufanya?
Chenye fanye vile umepata hiyo mimba, go back to that man, Enda kwa huyu mwenye alikupea mimba.
Mm-mm. I'm just human, my friend.
Sa, I'm not wacha nirudi kwenye nilitoka.
Relax, jamani. Eh?
Bro, mimi naenda kwenye nilitoka. Sitaki story zako.
Sasa, oh, nifanye hivi. Ona, ulikuja kuharibu ama kutengeneza?
Anas, unaona najaribu kumaliza. Sasa ball basi ni ya nani?
Sasa wewe uongei na naongea. Unaona wewe umenyamaza.
Ball ni ya nani kwanza?
Wewe uongei, yeye anaenda. So hata nikikwambia story ya ball ni ya nani, itakusaidia, utanisaidia?
Si wewe pia ukue honest. Nitamsimamisha.
Utanisaidia na nini? Utamfanyia nini?
Si unaenda tu.
Unataka nifanye? Kwani na hiyo yenu?
Mwambie tu akwa hata na kungoja. Mwambie tu atulie, si kitu. Mwambie tu atulie.
The only flavor in the city. What are you?
Teresa Spices. Unasemaje ndugu yangu?
I'm best man.
Mambo ni mwecheche hapa.
Aha.
Hata niulize, hata usikate simu. Hebu niulize hawa watu pia.
Sawa.
Mama niaje mzito. Naona sura kama hii pale. And you look alike each others, mama.
Poa.
Mjaona sura kama hii bro? Are you on social media hivi? TikTok? Nani ako na data hapa sasa hivi? Tafuta Comrades Flavor. The only flavor in the city. You are all siblings.
Yeah.
Huh?
Yeah.
Nyinyi wote watatu.
Yeah. No small sister.
Who is the eldest hapa? Ah, lakini mko tall hapa Kisumu. I thought I was tall until I came to Kisumu but hey. Ni sawa, msubscribe. We are on our tour county to county. We are in Kisumu. This is our channel hapa ndio msisahau, but mko very tall. And sis, what happened? Sis, what happened? How comes you are not the height? Ama wanakula sana. This is the channel. Na mnaweza angalia. Hata wacha siweka hivi sisi pia waone shukrani. Asiache. Si unaona, acha uangalie the nini, fungua tu data the channel leo. Next time tuki
Put the shade, baby.
Over 10,000 teams worldwide trust IPRoyal to access millions of premium proxies at
acha uangalie. Mkuu, hata wa subscribe meanwhile tutaonana. Acha niwaonyeshe hapa. Ndio hiyo, ndio hiyo.